Yawezekana ni kweli upo kwenye mahusiano, lakini huwa inafikiaga hatua kwamba unapambana inavyowezekana, lakini mahusiano yakishafika mwisho, yanafika mwisho kabisa. Na unashangaa wewe ulikuwa unahitaji mahusiano bado yaendelee wewe na mpenzi wako, lakini kumbe upande wa pili hataki kabisa kusikiliza stori zako tena na hakutaki kabisa. Sasa inapofikia hatua hiyo, sasa ni muda wa kuachana, huyu kushika tano zake na huyu kushika tano zake, na maisha yakaendelea. Sasa kuna ishara ambazo zitaonesha tu, hata kama hatosema moja kwa moja, mimi nataka talaka, nataka talaka, lakini ishara fulani akianza kuzionyesha mpenzi wako, jua hii kweli imefika the extent kwamba hakuna namna ya kufanya. Sasa ni muda wa kupeana bye bye, na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Hizo ni zipi ishara hizo 10? Kwa majina naitwa Johannes John. Kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itatufanya watu wengi wazidi kupata taarifa hii, wazidi kujifunza zaidi na kuboresha mahusiano yao. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Je, ni ishara gani hizo ambazo mwanamke akizionyesha kwako, jua sasa anataka talaka, hataki tena mahusiano na wewe na anataka kuondoka? Ishara gani hizo? Twende moja kwa moja. Ishara zipo 10. Tuanze na ishara ya kwanza. Kwanza kabisa unashangaa kwamba haanzishi mawasiliano kama awali. Mwanzoni yawezekana alikuwa anakutafuta mara kwa mara. Umeenda kazini, anakusema, oh my dear, how are you? How do you feel? I miss you. Lakini unashangaa yale mawasiliano yamekata kabisa, yameziba. Sasa unaanza kujiuliza, what's going on? My dear alikuwa ananitafuta kila wakati. Yeye ndo wa kwanza kuanzisha mazungumzo. Au nimefika nyumbani yeye wa kwanza kunisalimia, kuja pale kuzungumza. Lakini sasa hivi yale mawasiliano yamekata kabisa. Kupiga simu hapigi simu, kutuma message hatumi message. Hata nikifika nyumbani unashangaa ameninunia, hataki kabisa tuwasiliane au tuzungumze kwa jambo lolote. Jua huyu anahitaji taraka, umpe mara moja aondoke. Lakini kitu cha pili au ishara ya pili ambayo itaonekana kama mwanamke amekuchoka na anataka talaka, aondoke, hakutaki kabisa na using'ang'anie, unashangaa hafurahishwi tena na utani wako. Kumbuka mnapokuwa na utani, kumbuka kipindi kile mnatongozana, yawezekana kuna maneno fulani ulikuwa ukimwambia mwanamke, oh, anacheka anafurahi, na wenda ndo yalimvutia yule mwanamke kukufata na kuanzisha mahusiano na wewe. Sasa inafikia hatua hata ule utani ambao ulikuwa umeuzoea anaufurahia, ukimtania tu anaanza kukukaripia. Oh, sasa umeanza nini? Wewe mwenyewe umeshakuwa unaanza mautani utani ya nini? Kwa unashangaa sasa anaanza kukaripia na kutofurahishwa na kile kitu ambacho unakifanya au utani ule ambao unaufanya. Sasa jua huyu amesha kuchoka, hataki tena kuwa na wewe, anataka aondoke, umpe taraka, hataki kabisa kuishi na wewe tena. Lakini indicator ya tatu au ishara ya tatu ambayo hii itaonyesha kwamba huyu mwanamke sasa imeshafika mwisho, ni kama ni maji kunini, amesema sasa hacha iwe na staki tena. Unakuta litakalo kuwa na liwe, sasa anakuambia hivyo. Sasa unashangaa anakuficha maisha yake na mipango yake. Unashangaa sasa, mwanzoni mlikuwa mnapanga maisha yake jinsi anavyoenda, labda mimi kazini nafanya hivi, napata mshahara kiasi gani, au na mipango sasa hivi tutataka tufanye 1 2 3, au kwenye familia yangu huko nyumbani sasa hivi wana issue gani 1 2 3, au tuna kikoba au tuna nini. Kwa yale mipango yake yote inayohusu maisha yake anakuficha, hataki ujue hata kidogo. Sasa ukiona hivyo, jua maisha yake sasa ameshampa aidha mtu mwingine, au amesha kuchoka kulingana aidha na mambo unayoyafanya, tabia ulizonazo, au amekuchoka tu, anataka move on. Lakini jambo la nne ambalo litaonesha kwamba huyu sasa mwanamke amesha kuchoka na anataka aondoke kabisa, anataka taraka, unashangaa hana wivu tena juu yako. Kumbuka, mnapokuwa kwenye mahusiano, yani wivu Ni mbaya, lakini pia kuna wivu wa maendeleo, wivu wa mafanikio, wivu wa kutaka kutopoteza kile kitu chako. Kumbuka, lazima wivu asilimia kidogo uwepo kwenye mahusiano. Usije ukamwona ni mume wako alafu anawatongoza tongoza wanawake wengine, basi ukasema it's okay. Au mwanaume anamtongoza wanawake wengine, basi unasema it's okay. Au mke wako anatongoza, sema it's okay. Sasa ukishaanzisha ile, ina maana inaonyesha kwamba huyu haumthamini, inawezekana una mwingine au humtaki kabisa, bora liende. Kwa hiyo sasa inapotokea mwanamke hana wivu kabisa, unapofanya jambo lolote ambalo linaashiria kwamba ni kama unamsaliti, ni kama unaenda kinyume na mapenzi yenu wawili, na hachukulii kuumia, anaona jambo la kawaida, haoneshi ishara yoyote ya kuchukizwa na jambo hilo, basi huyo amesha kuchoka, anasema basi liende, itakachokuwa na kiwe, mimi aniache na maisha yangu. Lakini jambo la tano ambalo linaonyesha kwamba huyu amesha kuchoka mwenzi wako, hataki kabisa mahusiano na wewe, unashangaa havutiwi na ishara zako za mwili. Kuna ishara ambazo ukiwa unafanya au tunasema ni body languages, ukizifanya, oh my dear, yani kuna ishara fulani mwili wangu, au umemwona hapo umempungia, au kama unambusu fulani, kwa zile ishara zote unashangaa anazigeuza, anaziona kama uchafu, kama utumbo, yani hazina thamani na hazielewi kabisa, na anaona kama unafanya mambo ya kitoto kitoto yasiyo na maana, au aweza akagundua ishara kwamba sasa hivi sasa huyu labda yuko kwenye mudi gani, au yuko hivi, achukuliwe hivi, kwa anachukulia masihara na anaona tu bora liende. Sasa ukishamuona hivyo, jua kisha kuchoka na havutiwi tena na wewe. Lakini unashangaa kitu cha sita ni kwamba unashangaa amekuondoa kabisa kwenye ratiba zake. Unakuta hakupi taarifa zote kuhusu ratiba zake. Ana ratiba gani? Labda kesho asubuhi nikiamka nifanye 1 2 3, hakushirikishi kabisa. Labda ndani ya wiki hii tuna ratiba ya kwenda labda fulani, tuna sherehe fulani, au tuna mipango fulani, au kazini tutaenda hivi, tutaweza kufika, tuchelewe kurudi. Ratiba nzima ya siku, ya wiki, ya mwezi, ratiba ya maisha yake hakupi na anakuficha na afanya vitu kimya kimya. Jua huyo mpo naye, mpo kwenye mahusiano, lakini hakutaki, amesha kuchoka na hataki muendeleze mahusiano. Ukiona hivyo, jua huyu sasa ni muda wa kupeana talaka, au anachotaka na kutaka talaka kwa lazima, isipokuwa hataki awe ni chanzo cha kudai talaka, ila wewe uone ishara na useme sasa mami, it's done, let's move on. Lakini jambo la saba au ishara ya saba ambayo ukiiona ujue sasa huyu mke wako hakutaki, japo yawezekana unang'ang'ania tu, unakuta anaweka ahadi lakini hazitimizi, wala hakubali kuweka mipango na wewe. Unashangaa anakuwekea ahadi, ahadi fulani, umeshapanga ahadi ya kufanya jambo fulani, lakini zile hazitimii. Unakuta sasa anakuja anatoa excuse, oh nilijisahau au hukunikumbusha. Kwa hiyo ukishaona hivyo, jua sasa huyu ina maana anatafuta excuse akurudishie wewe, kama lawama zikurudie wewe, lakini alikuwa hataki na huenda alikuwa anakumbuka na hajafanya kwa makusudi, lakini hana mpango na wewe tena na hataki atimize ahadi zako ili usije ukaonekana kwamba bado anakupenda. Lakini kitu cha nane ambacho huwa kinachangia kabisa na kuleta matatizo na ni ishara ya kuonesha kwamba huyu kweli hakutaki kabisa, unashangaa maisha yenu ya tendo yamebadilika kabisa. Unapojaribu kumshika, ameingia chumbani, unashangaa usinishike bana, mbona wewe msumbufu, kwani usilale? Unashangaa ni wenzi, lakini mmeanza kuishi kama dada na kaka chumbani. Mazingira yale ya kuandaana hamna tena, furaha ile ya ndoa hamna, furaha ya tendo hakuna. Unapofika kitandani, kama ni labda siku hiyo umejisikia unahitaji, muda mwingine unashangaa haoneshi response kabisa, anajiweka kitandani na unamfanya jinsi unavyohitaji, kitu ambacho kinaweza kimletee maumivu, hatojali kwa sababu anahisi ni kama mzigo tu anatoa, kwa sababu basi hana namna ya kufanya. Na ili uweze kugundua hicho na Hiyo uweze kuigundua. Kuna video nilitoa aina ya wanawake 11 ambao utakutana nao kitandani. Ukifuatilia video hiyo utaweza kujua sasa huyu ni mwanamke wa aina gani ambapo akishakuwa ni hivyo. Na ukiona ishara hii jua ni hatari na inaonyesha indicator kwamba huyo mwenzi wako hakutaki tena na anataka aendelee na maisha yake. Lakini ishara ya 9 ambayo lazima uiangalie na uifanyie kazi na ujue kwamba huyu mwanamke hanitaki kabisa. Unashangaa anaanzisha ugomvi kwa vitu vidogo vidogo. Kumbuka, ugomvi kwenye mahusiano labda kama umesababishwa na kitu kikubwa sana, lakini vile vitu vidogo vidogo, chokochoko ndogo ndogo huwa zinaharibu mahusiano. Kwa vile vitu vidogo vidogo ukiona mtu amevishikilia, amefanya, amevijengea kinyongo na anataka kama alipize kisasi, anataka akwambie wazi wazi na kushurutishe na akulaumu kwa lazima, jua sasa huyu amesha kuchoka. Kwa hiyo anatafuta chokochoko za vitu vidogo vidogo ili kiwe ni chanzo cha kuharibu yale mahusiano. Na kuiona hivyo, jua mwanamke huyo sasa ameshafikia hatamu na anataka ashike mabegi yake aondoke, au wewe ukimbie umwache basi. Lakini jambo la 10 ambalo linaonyesha kwamba hii ni ishara ya kuonyesha huyu mke amesha kuchoka na hakutaki tena. Unashangaa hakuombi tena ushauri na anafanya yeye anavyojisikia. Ushauri kwake sasa kukuomba hapa ni mwiko. Anataka kufanya jambo, anatumia akili zake na fahamu zake. Hata akosee, hataanza kukuambia oh bana nimekosea kitu fulani. Hataki tena uhusike kwenye mambo yake. Hataki tena uoneshe kwamba unampa ushauri fulani ili usije ukavimba kichwa, oh nimemsaidia jambo fulani. Anataka ajisimamie yeye kama yeye, aishi maisha yake, na hayo ndo anayokuwa ameyachagua, maisha ya kuwa mbali na wewe na kutaka aishi peke yake. Sasa inapotokea hatua kama hii imefikia, wewe kwa mwanaume inawezekana ikuondoe, ikuletee matatizo kwenye familia, na unaona hii sasa ni changamoto kwa sababu hakuna raha kabisa kwenye mahusiano. Na hii ndo inakuwaga inawapelekea wanaume wengi kufa mapema kwa sababu ile heshima imeshaondoka, ule wanaume umeshaondoka, ile nguvu ya kuamuru, kushauri na kusimamia familia imeshaondoka, umeshanyang'anywa kwa sababu umetengenezewa mipaka yako wewe na mwenzi wako. Sasa inapofikia hatua kama hii na ukakaa naye ukaona hataki kabisa kukusikiliza, hataki kabisa ushauri na hataki kabisa kufanya jambo lolote, using'ang'anie. Kumbuka, unapong'ang'ania zaidi unang'ang'ania sumu, unang'ang'ania matatizo, unang'ang'ania changamoto ambayo itakufanya hata maisha ya hapa duniani usiishi kwa raha, upoteze mwelekeo, na kama inawezekana uje ukute unakufa kwa presha, kisukari na upoteze maisha. Sasa kwa nini ung'ang'anie kitu ambacho kinasema sasa sitaki? Kumbuka, maisha ya kung'ang'ania watu ni hatari, kwani yatakupotezea nguvu, fedha na muda, na utapoteza focus. Bora ni muda wa kusonga mbele, yani kumove on na kuachana na hayo matatizo ambayo yangekuletea matatizo makubwa na magonjwa. Bora sasa inapofikia hatua, toa talaka, jadilianeni, kila mmoja aishi maisha yake. Japo kama mna watoto, tafuta namna wewe mzazi wa kiume kuzidi kuwatunza na kuwapa huduma na kuwalea kwa upendo, ili watoto wenu wasije wakahusika na migogoro iliyotokea kwa wanandoa. Asante sana. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe basi na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itakusaidia sana uzidi kuishi maisha ya furaha na ndoa yenu izidi kuwa ya baraka na watoto wenu wafanikiwe kwa njia rahisi. Nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.